Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa majibu yako mazuri. Mheshimiwa Waziri, katika majibu yako umesema kwamba mmeshirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania juu ya ujengaji wa minara lakini na upatikanaji wa mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na mashirikiano yote haya, lakini suala la mawasiliano limekuwa ni suala sugu hasa kwa upande wa mtandao wa Yas. Je, serikali ina mkakati gani kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano, au naambiaje wananchi kuhusu mikakati yenu kwa kuondoa tatizo hili ili wananchi wasihangaike na mawasiliano?
Mheshimiwa Chumo, hebu tueleze vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Subiri kidogo Mheshimiwa Waziri. Mtandao wa Yas ndio mtandao gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtandao wa Yas ulikuwa ni mtandao wa Zantel. Sasa hivi una jina la Yas.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swali la ziada la Mheshimiwa Chumu kama ifuatavyo. Kwa sababu hakueleza exactly tatizo ni lipi, lakini nimhakikishie tokea kampuni ile imeuzwa na zikaunganishwa baina ya Zantel na Tigo, kumekuwa na marekebisho ya mitambo mipya na network katika maeneo tofauti. Tulitambua kwamba kuna changamoto ndogo ndogo zilikuwa zikijitokeza, lakini kwa sasa changamoto zile zimeondoka. Lakini pindipo mtandao wowote ndani ya nchi yetu utapokuwa unaleta matatizo, sisi tunakuwa tunajua, tuna vifaa na tunawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.